Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka kadhaa benki ya NMB tumekuwa mstari wa mbele kuchangia miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi kwa lengo hilo nililosema ya kurejesha sehemu ya faida kwa jamii. Na kwa muda mrefu tumekuwa tunachangia 1% ya faida yetu kila mwaka kama sehemu ya uwajibikaji kwa jamii inayotuzunguka. Hata mwaka huu 2020 tumetenga zaidi ya bilioni 1, shilingi bilioni 1 kwa ajili hii. Kwa hiyo mnapata kidogo kidogo hivi na mnaona kidogo, kwa sababu hiyo bilioni 1 inasambaa, hiyo zaidi ya bilioni 1 inasambaa nchi nzima, ndio sababu. Lakini tumetenga 1% ya faida yetu ya mwaka kusaidia jamii. Tunashiriki pia kusaidia kutatua changamoto zinazotokana na majanga makubwa yanayoikumba jamii. Mfano, hata kipindi hiki ambacho tuna COVID-19, pia NMB tumefanya mengi na tunaendelea kufanya, na hata hapa tutafanya kidogo kama sehemu ya jamii ya Watanzania. Kama nilivyosema, tumejikita zaidi kwenye elimu na afya na kusaidia majanga, kwa sababu tunatambua ni kupitia jamii ndiko tunakopata, kwa hiyo ni muhimu kurudisha. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumeamua kushirikiana na serikali ya wilaya ya Mbeya Vijijini kuchangia vifuatavyo. Kwanza, tunachangia mabati 180, kofia za bati 10, vyote hivyo vina thamani ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa shule ya msingi Jitegemee. Pili, tunachangia mabati 130 na vifaa vingine vya kupaua zikiwemo mbao 220, misumari na binding wire vyenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika shule mpya ya sekondari Usongwe. Tatu, tutachangia ndoo 10 za maji ya kunawa mikono ili kushiriki vita dhidi ya maambukizi ya ugonjwa COVID-19 kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Usongwe. Hivyo basi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, leo tunakabidhi hapa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 10,160,000 kwa shule hizo mbili nilizosema, Usongwe Sekondari na Jitegemee shule ya msingi. Nizungumze kuhusu benki ya NMB kidogo. Kwa taarifa, wapendwa wananchi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wote mliopo, benki ya NMB ndio benki inayoongoza Tanzania kwa kuwa na matawi mengi, kwa kuwa tunayo matawi 229, matawi kamili 229. Mabenki huwa tuna matawi mengine yanakuwa yana hadi nusu na nini. Kwa hiyo ukichukua matawi kamilifu, sisi ndio wenye mengi kuliko benki nyingine yoyote. Lakini tunazo mashine za kutolea fedha nchi nzima zinazidi 800. Tunao mawakala nchi nzima wanazidi 7,000 na wateja nchi nzima wanazidi milioni 3. Sasa hizi takwimu kwa ujumla wake hakuna benki inazifikia. Ndio maana tunatangulia kusema ndio benki inayoongoza Tanzania kuliko benki nyingine yoyote. Pia ndugu mgeni rasmi, nikufahamishe kwa sasa benki yetu ya NMB tunatoa pia huduma za bima mbalimbali kwa vyombo vya moto, bima za kilimo, bima za makazi na bima za maisha. Naomba wananchi pia mlijue hili na muelewe, bima sio kwa ajili ya matajiri, ni kwa ajili yetu sisi maskini. Sababu tajiri akiunguliwa gari au gari ikigongwa, si ananunua nyingine, hela anayo. Sasa shida kwa maskini. Au akiunguliwa nyumba, jamani, hata nyumba zinawekewa bima. Sasa tajiri akiunguliwa nyumba, kwa sababu yeye ana pesa nyingi, anajenga nyingine, maskini inakuwaje? Unarudi kuishi mahala ambapo sio. Kwa hiyo badala ya kusonga mbele unarudi nyuma. Kwa hiyo bima ni kwa ajili yetu zaidi. Tuwaone hapo NMB tuweze kupata bima kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya pikipiki zetu, kwa wale waliobahatika kupata magari kwa ajili ya magari yetu, ili tuweze Kufidiwa pale tunapata majanga. Pia ndugu mgeni rasmi, napenda kufahamisha kuwa benki ya NMB kwamba benki ya NMB imezifikia wilaya zote za Tanzania nzima kwa 100%. Kwa hiyo faida ya kuwa mwanachama wa benki ya NMB au faida ya kuweka akiba yako na kupata huduma za benki ya NMB ndio hiyo, kwamba popote pale utakapokwenda utaweza kupata huduma, kwa sababu sisi tupo katika wilaya zote. Lakini vile vile tunaendelea kuboresha huduma zetu kwa njia ya mtandao ili tuweze kuzifikisha huduma za kibenki kwa wananchi wengi zaidi. Niseme hapa tunatumia simu za mkononi, simu ya mkononi kutoa huduma nyingi sana.
Niaba ya serikali ya wilaya ya Mbeya pamoja na wananchi wake, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu NMB kutukabidhi vifaa vifuatavyo. Kwanza, 180 mabati kwa ajili ya shule yetu ya Jitegemee. Naomba tupige makofi. Lakini pia mabati nikiri kupokea 130 ya shule ya Usongwe, naomba tupige makofi. Tumepokea pia vifaa kiwemo mbao, misumari, kofia pamoja na ndoo hizi zitakazotumika kwa ajili ya vijana wetu wa sekondari.
Mimi sasa kama mkuu wa wilaya naomba nivikabidhi vifaa vyote hivi vyenye thamani ya milioni 10,160,000 kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri pamoja na Mheshimiwa Mbunge, ili nao wakabidhi kwa viongozi wa kata hii ya Utengule Usongwe, lakini katika shule hizi mbili.
Nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kukushukuru sana kwa sababu una kazi nyingi, lakini umeweza kuahirisha kazi yako ili uwathamini ndugu zetu waliotusaidia hii misaada ambayo ni muhimu kwetu, watu wa NMB, maana usingekuwepo hapa sijui tungefanyaje. Nakupongeza sana. Lakini nirudie kuwapongeza ndugu zetu wa NMB. Niseme sisi tuko pamoja nanyi na sisi ni sehemu ya wanachama wa benki hiyo, lakini kwa sababu ni benki ambayo serikali ina hisa, hakuna sababu ya mwananchi yoyote wa Tanzania kutokuwa mwanachama wa NMB. Labda tu ni hamasa inayotakiwa iongezeke, lakini hamasa itaongezeka zaidi tunapoona matunda haya. Naamini wazazi wa shule hii ambayo ni shule kubwa kuliko zote Mbeya vijijini, hata wakiwa nusu tu ni zaidi ya watu 2000. Kwa hiyo tuna uhakika na sisi tutawaunga mkono kwa namna hiyo. Lakini tunawashukuru sana na tunawaombeni, kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, njaa kila leo kesho inauma, msituchoke, maana haya mahitaji ni endelevu. Nashukuru sana kwa niaba ya wananchi, na kipande ambacho kimebakia ambao nilikuwa niseme nimwachilie Mheshimiwa Mbunge na yeye.
NMB oye! Mheshimiwa DC, nashukuru sana. Mengi yamesemwa kuhusu NMB. NMB ni wema mno, ni wema mno. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa NMB, ndio tulioilea NMB, ndio tulioifufua NMB. Nyie wananchi ndio mliotuzaa sisi. Hizi neema mnazozipata ni kwa ajili ya kizazi chenu. Tunawashukuru sana NMB.